Lakini Bwana akamwambia Samweli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama. Hao wote hawa ilikuwa ni vitu hiyo. Naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele za Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Mstari wa 11, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka, mtie mafuta, maana huyu ndiye. Jamani, haleluya! Maandiko yetu ya somo yatatokea hapo. Jamani, amina. Na ujumbe wetu unasema Bwana haangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Au ukitaka vizuri andika kwamba Mungu ana namna yake ya kuangalia. Jamani, amina. Au andika hiyo hiyo, Bwana haangalii kama binadamu anavyoangalia. Bwana Yesu asifiwe. Katika sura hii kwa ujumla unaweza ukaona kwamba katika kipindi hiki ukiachana hiyo sura kwa maana ya mazingira ya kitabu hiki kwa ujumla wake, katika kipindi hiki Mungu alikuwa amemkataa mfalme Sauli kwa sababu ya kutotii maagizo yake. Kwenye ile Samueli wa kwanza sura ya 15 unaweza ukagundua kwamba namna ambavyo nani huyu Sauli alivyokuwa amekataliwa kwa sababu hakuwa ametii maagizo. Mungu alikuwa amemtuma Sauli kwa ajili ya kwenda kuangamiza Amaleki, watu ambao walikuwa wamemkosea Mungu heshima kwa kuwatenda mabaya Israeli walipokuwa njiani kutokea Misri kwenda Kanaani, nchi ya ahadi. Na ninapotazama mazingira hayo, kuna mambo ambayo pekee ninayotiwa wivu na kujisikia vizuri kwamba tunapokuwa mbele za Bwana ama tunapokuwa na Mungu, kwa kweli ni mahali salama. Jamani, amina. Wakati Mungu anawatoa Israeli Misri, kule ambako walikuwa wanateswa, ili kuwapeleka Kanaani, hakuwaambia vile akawatelekeza. Kila hatua yao Mungu alikuwa pamoja nao. Na katika mazingira hayo, hawa Amaleki wanawatenda mabaya watu ambao Mungu ameweka macho yake pale, ameweka nguvu zake pale. Na baada ya kuwatenda mabaya, Sauli wakati huo sasa amekuwa mfalme, anatumwa akawafutilie mbali hawa Amaleki wasiwepo, kwa sababu wamemkosea Mungu adamu, wamewaangusha watoto wa Mungu. Jamani, haleluya! Naomba niseme katika jina la Bwana, wewe uliokoka, naomba usitembee moyo ukiwa umeinama. Jamani, haleluya! Nataka nikwambie macho ya Mungu yanakutazama kuliko unavyofikiria, na yeyote ambaye anakutazama kwa namna mbaya wala hawezi Katika jina la Yesu, acha kuwa mnyonge, tembea kama shujaa, maana Bwana ni Mwokozi wa maisha yako. Jamani, haleluya kwa Yesu. Sasa kwa hiyo utaona hapa haya mazingira kwamba Mungu amemkataa Sauli na anamtuma Samueli aende kwa Yese na anampa utaratibu namna ya kufanya. Na unaweza kugundua kwamba Mungu anapotaka kufanya jambo huwa hakurupuki, anatoa hata utaratibu wa kufanya. Kwa hali ya kawaida, kama Samueli angeenda kienyeji angeuliwa, kwa sababu aliyekuwa anaenda kupakwa mafuta alikuwa anapakwa mafuta kuwa mfalme, na wakati huo Sauli alikuwa anajua bado yeye ni mfalme, na wakati huo alikuwa bado yuko madarakani. Unafikiri nini kingetokea? Angechinjwa shingo mara moja. Punga mkono wako juu namna hii. Kwa hiyo tunajifunza kwa nini ni muhimu kujua. Tunaona hapo ni ili tujifunze kutathmini watu kwa haki, lakini pia tujiepushe na zile hukumu zisizo za haki. Jamani, amina. Ehe, nimesema kutathmini watu kwa haki. Jamani, amina, kutokana na ule mtazamo au yale macho ya ndani au yale macho ya roho. Na jambo la tatu, kuelewa mapenzi ya Mungu na kujua maisha yetu. Kuelewa hasa yale mapenzi ya Mungu kwa mtu, hata kwako mwenyewe, lakini pia kwenye maisha yetu. Mapenzi ya Mungu yanaeleweka kwangu, kwako na kwa maisha ya watu wengine kupitia ule mtazamo na yale macho yako ya ndani, yale macho yako ya roho. Ndio maana Biblia inasema, Mtume Paulo kwenye ile waraka wa nafikiri kwa Waefeso pale anazungumza asema, ile sura ya kwanza kwenye mstari wa 18 pale anasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru. Maana yake ni kwamba hata namna yako ya kuangalia, namna yako ya kupambanua mambo haitatokana na ile hali yake ya nje, bali ndani. Jamani, haleluya! Si tungempa tena Yesu makofi ya utukufu? Kwa hiyo kuelewa mapenzi ya Mungu juu ya maisha ya mtu, hata juu yako wewe mwenyewe. Lakini sababu nyingine ni kuwa na uelewa sahihi wa baraka na majaribu. Ni kuwa na uelewa sahihi wa baraka na majaribu. Kuna vitu vingine watu wanavitafsiri kama majaribu, lakini ni baraka, na kuna vingine vinatafsirika kama baraka, lakini nini jamani? Ni majaribu. Jamani, haleluya. Nakumbuka wakati tunataka kufunga harusi, tukiwa mwanzoni tu, kuna mtu alituletea zawadi, lakini zile zawadi hazikuwa zawadi, ilikuwa jaribu. Lakini Mungu kwa neema kupitia yale macho nayokuambia, tuliluka kile kihunzi. Punga mkono wako juu namna hii. Yeah. Unaweza ukapewa kitu ukafikiri umeheshimiwa, kumbe ameleta kitu ili ayangamize maisha yako. Mtu anaweza akafanya kitu kwenye maisha yako ukafikiri amekubariki, kumbe anataka kukumaliza. Mtu anaweza akakupa hata pesa, mtu anaweza akakupa hata gari, mtu anaweza akakupa hata nyumba, mtu anaweza akakupa kitu chochote cha thamani, ukasema heshima si ndio hii, ukasema mtu si ndio huyu, kumbe anafanya mambo hayo ili ayangamize maisha yako. Kwa hiyo kwa kupitia kuelewa kwa nini Mungu anaangalia namna ambavyo Mungu anaangalia, inakusaidia kujua kupambanua baraka, nini ni baraka, nini sio baraka. Jamani, haleluya! Jamani, amina. Na kwa ukweli kabisa, Mungu ana wivu na sisi. Unajua Mungu ana wivu na sisi, hapendi tutembee kama vipofu, anapenda tu aone tunatembea kama watu ambao tunaelewa si. Jamani, amina. Tusichanganye baraka na mambo ambayo si baraka. Jamani, haleluya. Hivi unafikiri wakati Yona anaingia kwenye meli iliyokuwa inaelekea, Yesu makofi mazuri. Kwa nini tena ni muhimu kujua Mungu anavyoangalia kwamba si kama binadamu, ili kuepuka kubagua watu kwa vigezo vya nje. Ndugu zangu, kama Yetu ni kuwabagua watu kwa vigezo vya nje. Watu wengi wanabaguliwa kwa vigezo vya nje. Jamani, amina. Na siku moja Yesu alikemea jambo hili akisema, mnachuja mbu, mnameza ngamia. Halo, unaelewa maana yake? Wewe ni mfupi, kaa pale. Wewe si yuko, kaa kule. Jamani, haleluya! Macho haya ya rohoni yanatupa kuelewa ule moyo wa yule mtu, ile dhamira ya yule mtu, na hivyo ndivyo vigezo, na huo ndio ubora ambayo Mungu anautaka. Nia ya mtu iliyo bora na dhamira yake iliyo bora, hiyo ndiyo ambayo mbele za Mungu ni ya maana sana kuliko muonekano wetu, ni wa maana sana kuliko mtandao na mazingira yote tuliyonayo. Jamani, amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Lakini eneo lingine, jamani, amina, inatusaidia kwa nini mmesema inatusaidia kutathmini thamani ya watu mbele za Mungu? Jamani, amina, inatusaidia, jamani, amina, kutoa thamani halisi ya mtu au kutathmini ile thamani halisi, jamani, amina, ya mtu mbele za Bwana. Daudi alikuwa kijana mdogo, na kwenye familia yake, unajua tena hii vita ilikuwa sio ndogo, ilikuwa kubwa. Jamani, amina. Unajua afadhali kama Samuel angekuwa ameenda kwenye familia mbili tofauti, ameelekeza kwenye familia moja ambayo ndiyo ina watoto wa kutosha wanaume, ni njema iliyoshiba yenye nguvu, mingine imeshafundishwa mafunzo ya kijeshi, wako tayari wengine kazini jeshini. Sasa ndio ukapelekwa hapo. Sasa hata Samueli mwenyewe alijikuta anapata shida, ikafika mahali anamwangalia Shamu, anasema yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa. Bwana akamwambia, wewe chunga adabu yako. Ndio anamwambia Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo. Jamani, haleluya. Kwa sasa katika mazingira hayo anarekebishwa, anarudishwa kwenye mstari ili asije akaharibu. Jamani, amina kwa Yesu. Na akafikiri mtu wa kawaida, kumbe mbele siku zijazo amebeba, ameshikilia kitu fulani ambacho asipokiachilia hakuna mahali hautafika. Punga mkono wako juu. Inasaidia kukuepusha. Siku moja nikawa nimepiga simu mahali fulani, siku hiyo nilikuwa nimeisahau, na yeye kumbe anaongea na mimi vile anajua, na sijui mchungaji alikuwepo na anapiga akasema halo, nikasema namtafuta fulani, akasema huyo fulani ni wa wapi? Nikasema ndugu yangu, nahisi nimekosea namba, nafikiri tu tuache. Akasema tuongee tu. Sasa akawa ananing'ang'ania kiasi ambacho kama ningejiongeza ningeharibu. Baadaye akacheka sana, maana alisikia neno hili, ndugu yangu, nimekosea namba. Lile neno lilinitengenezea heshima kwamba kweli huyu ni mchungaji. Kwa namna nilivyopita naye angefungulia busta hapo angeharibu hali ya hewa. Lakini ameongea na mimi mzuri, akasema ndugu yangu, nimekosea namba. Akasema hapana, hujakosea. Huyu mtu huwa anaitumiaga hii namba na huyo mtu namfahamu. Na kuanzia hapo ile namba nikaisema. Umeona nini Mungu alivyoniponya hapo. Kwa hiyo macho haya yanatupa kutafsiri vitu ambavyo hatujaviona kwa namna ya damu na nini na nyama. Wakati mwingine ni kwa sauti. Jamani, haleluya. Hivi unaelewa, unaweza ukaongea kitu sawa, kikakuongezea heshima, aidha kikakupunguzia heshima. Tunaelewa hicho kitu, lakini Bwana akawa ameniokoa hapo. Mpe Yesu makofi mazuri ya utukufu. Jamani, amina tena. Ya, kwa hiyo kuthamini watu, Kuthamini thamani ya watu mbele za Mungu. Kuthamini thamani ya watu mbele za Mungu. Jamani, wanadamu wana thamani kubwa mbele za Mungu. Yaani mwanadamu ana thamani kubwa. Kwa hiyo wewe usimvunjie heshima. Anaweza akawa ni kiwete, sawa, maana yake ni mlemavu. Usimvunjie heshima. Kwa nini? Ingawa ni mlemavu, lakini yule naye ni mali ya Mungu, ni mtu wa Mungu. Na nataka nikwambie, kama akiokoka mbinguni ataingia, na mbinguni ukienda hautakuta kule walemavu. Halo jamani, amina. Kwa hiyo thamini thamani ya watu, jamani, amina, ambayo Mungu amewapa. Jamani, amina. Anaweza akawa hana macho yote mawili, nataka nikwambie muheshimu huyo, naye ni mali ya Bwana, huyo naye ni mtu wa Mungu. Mthamini kwa kiwango kile kile, usimbague kwa namna anavyoonekana, usimbague kwa namna ambavyo alivyo kwa mapungufu ya nje. Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia nia. Jamani, haleluya! Ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Sisi kama kanisa tunapaswa kuwa kielelezo, hasa kwenye hayo maeneo ya kutoa tathmini na kuthamini, kwa sababu Bwana anajua kwa kitendo cha kuokoka tayari tunao ufahamu wa kuelewa kwamba wanadamu wote wamepewa thamani. Kinachopelekea tu thamani yao kupungua ni kwa sababu ya uovu, lakini ashukuriwe Mungu kwa kazi ya msalaba. Amekuja tena kwa kazi ya msalaba akairudisha thamani ile ambayo ilipotea. Bwana maandiko anasema kwa sababu ya mwanadamu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni mote, na kwa mwanadamu Yesu Kristo dhambi imeondolewa katika jina la Yesu. Kila anayemwamini Kristo anapata msamaha wa dhambi, anapata haki mpya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Usimbague mtu kwa vigezo vya nje. Usimkadirie mtu kwa vigezo vya nje. Inaweza ikakuletea shida. Wakati mwingine tumeshawahi kuona mahali fulani, nafikiri miaka ya nyuma, aliwahi kuletwa mhubiri kutoka Kongo. Hii nilishawahi kuizungumza, na tulivyomuona umbo lake, tumezoea kuona mahubiri wakubwa warefu na maumbo yao ya kueleweka. Tulipomuona tukasema, Mungu wangu, hapa kuna neno la Bwana kweli hapa. Kumbe neno la Bwana halitoki kwenye umbo. Jamani, amina. Jamani, amina. Linatoka kwenye moyo uliopondeka na ile dhamira iliyo safi. Jamani, haleluya kwa Yesu Kristo. Sasa yule mtumishi wa Bwana siku hiyo akavaa nguo ya kawaida. Mtumishi mmoja siku ya pili yake akaja na nguo kama zawadi kumpatia, akidhani ya kwamba anampatia mavazi, yule ana mavazi machache. Baada ya kugundua hilo, na nafikiri Roho Mtakatifu alimwambia, akawaambia, ndugu zangu, hapa nilipo nimekuja na mabegi matano ya suti zimejaa mle ndani, naweza nikavaa kila siku suti yake mwezi mzima na nisirudie suti. Umeona hiyo jamani? Amina. Sasa tukaanza kutubu kimya kimya. Unafanyaje sasa? Yaani ushajichanganya, yaani muungwana, unajua ukishagundua umekosea ni kutengeneza tu, wala hakuna namna. Kwa hiyo nikaanza kumwambia Bwana Yesu nisamehe, na mwingine tena mwingine tena na mwingine. Kwenye mazungumzo tukajikuta tulikuwa wengi sana tuliokuwa tumejaribiwa. Wengi sana. Tulijikuta tumejichanganya. Tumejikosea. Na yule kijana alihubiri Injili. Kilichofuata pale ni kulia. Jamani, amina. Mgeukie jirani yako mwambie usimbague mtu kwa vigezo vya nje. Tambua pamoja na mazingira hayo unayoyaona kwamba yamkini kwako yana mapungufu, bado mbele za Bwana Cha Bwana bado mbele za Mungu watu wanaweza wakolewa kupitia hicho chombo. Bado mbele za Bwana Mungu anaweza akakomboa ulimwengu kupitia huyo mtu. Jamani, haleluya! Jamani, amina. Simbague mtu kwa ukabila. Jamani, amina. Na maeneo mengine katika jina la Yesu. Zaidi ya yote, mfikishie injili ya Bwana kama hajaokoka, na Mungu atakubariki sana. Lakini eneo la mwisho kwenye kipengele hicho, jamani, amina, ni kutuongoza kuishi kwa haki na unyenyekevu. Jamani, amina, ili kutuongoza kuishi maisha ya haki na unyenyekevu. Tunapozungumzia maisha ya haki na unyenyekevu, si jambo la kujitahidi, si jambo la kubuni, bali ni neema na msaada wa Mungu juu ya mtu. Jambo hili linawezekana, na ndio maana wakati mwingine mtu anaweza akasema ni kweli inawezekana mtu akaokoka. Nataka nikwambie hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Yote yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Jamani, haleluya kwa Yesu. Makofi ya utukufu tena kwa Bwana. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Lakini pia mambo tunayojifunza katika eneo hili, Mungu utathmini moyo wa mtu na si sura yake ya nje. Jamani, amina. Fundisho tunalolipata hapo, na Mungu anautathmini moyo wa mtu na sio sura. Na ndio maana mahali pote ambapo ulishawahi kuona mambo yamefanyika mazuri, sababu hasa kubwa ni moyo wa yule mtu. Haleluya! Ukiona mtu anapenda ibada, maana yake ana moyo wa ibada. Ukiona mtu anampenda Mungu, maana yake moyo wake, jamani, haleluya, umetekwa na Mungu wa mbinguni. Jamani, haleluya, jamani, amina. Ndio maana mahali pengine neno la Mungu linasema, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemi chemi za maji ya uzima. Mungu anaangalia moyo, ndugu yangu, hakikisha kwenye moyo panalindwa. Bwana anapoangalia huo moyo, hakute moyo uko salama. Bwana anapoangalia watu ambao anaweza akawatumia kwenye ile kazi maalumu, anapoangalia aina ya moyo ambao unaweza ukaendana na kasi na nguvu na ya huduma ile ambayo anaitaka, anapouangalia huo moyo asipate mashaka yoyote, aseme yes, huyu ndiye anayestahili kwa kazi hii, huyu ndiye anayefaa kwa huduma hii, huyu ndiye anayefaa kwa idara hii, huyu ndiye anayefaa kwa eneo hili. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo tathmini ya Mungu inaanzia moyoni, na hiyo ndiyo inayopaswa kuwa tathmini yetu. Tunapotaka kuwatathmini watu, pima moyo wako, pima nia yako. Yalianza huko moyoni. Jamani, amina. Kwenye ile nia, kwenye ule mjadala wa moyoni, ndipo hatua za utekelezaji zinafuata. Kwa hiyo mtazamo huu na tathmini hii ndiyo ambayo inatufaa sisi kama kanisa na wewe kama mtu wa Mungu. Jamani, haleluya kwa Yesu. Lakini pia moja ya mambo ambayo tunajifunza ni namna ambavyo upendo wa Mungu haupimwi kwa mafanikio ya nje. Jamani, upendo wa Mungu haupimwi kwa mafanikio ya nje, unapimwa kule kule moyoni. Haleluya, haleluya, haleluya! Jamani, amina. Mtume Paulo anasema, anaonyesha kiwango cha upendo, anasema nimejifunza kushiba, nimejifunza kuwa na njaa, nimejifunza kuwa na vitu vingi, nimejifunza kupungukiwa. Jamani, amina. Lakini katika mambo yote Jamani, amejifunza kuwa radhi na mambo yote. Maana yake ni kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaupunguza upendo alionao, jamani, amina, kwa Mungu. Jamani, haleluya. Tunamuona Daudi wakati huu, ingawa alikuwa anachunga kondoo ambazo ni za familia yao, bado alikuwa anampenda Mungu. Ingawa wazazi wake hawakuelewa kama wana mtoto anayempenda Mungu, hawakuelewa kwamba wana mtoto anayemheshimu Mungu, na yamkini kama wangeelewa hivyo wangemwacha abaki hekaluni ili abaki anasababisha baraka kwa maisha yao. Haleluya! Katika jina la Yesu. Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya. Mtaimba mjiandae. Jamani, amen. Jamani, haleluya. Haleluya. Unajua wakati mwingine kama wa Daudi hapa hakuna, hakuna, hakuna. Akapita Shama, akapita wote, wakapita wote Shama, hakuna. Alipatikana namba 8 Daudi mwenye upendo mkubwa wake kwa Mungu. Jamani, haleluya. Umbo lake lilikuwa ni dogo dogo, ambalo halikuwa na sifa kwa watu ambao walikuwa ni mashuhuri kama wakina Shama na wakina Abinadabu na wengine, lakini nataka nikwambie upendo wake kwa Mungu ulimpa nafasi ya kwanza. Haleluya, haleluya. Chagua kumpenda Mungu, mtu wa Mungu. Chagua kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako wote mpende Mungu. Jamani, haleluya. Kwa moyo wako wote mpende Bwana. Jamani, haleluya. Kwa hiyo haikuwa kwa vigezo vya nje. Haikuwa kwa vigezo vya nje. Upendo wa Mungu haupimwi kwa mafanikio ya nje. Jamani, haleluya. Unaweza ukaona kwenye ile Yeremia 17 na mstari ule wa 10. Yeremia ile 17 na mstari ule wa 10. Yeremia 17 na mstari ule wa 10. Maandiko matakatifu yanasomeka namna hii: mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu yaani upendo wa mtu kwa Mungu haupimwi kwa mazingira ya nje. Daudi alionekana, jamani amina, si kwa muonekano wake wa nje. Maana kwa muonekano wake wa nje tunaona hakupata nafasi kupitia baba yake mwenyewe mzazi. Hakuelewa kama ana mtoto mzuri namna ile, hakuelewa kama amebeba ana mtoto ambaye amekuwa baadaye atakuja kuondoa aibu. Jamani, haleluya! Kwa Yesu makofi mazuri ya utukufu. Na hapo pia naweza nikazungumzia upande wa malezi pia. Ndugu zangu, kama wazazi na kama walezi pia, nataka nizungumze kitu hapa. Wakati mwingine Mungu anatupatia watoto na tunaweza tukawatazama kwa jicho la kawaida. Nataka nikwambie Mungu atupe neema ya kuangalia watoto wetu kwa jicho ya rohoni. Maana kuna watu wengine watoto wao Mungu ameweka roho kama akina Daudi. Jamani amina, kuna watoto wengine Mungu ameweka roho ndani yao kama akina Henoko. Kuna watoto wengine Mungu ameweka roho ndani yao kama wakina Musa. Kuna watoto wengine Mungu ameweka roho ndani yao kama akina Yohana. Jamani amina, na mitume wengine. Lazima Bwana akujalie neema ya kumwangalia huyo mtoto hata kama yuko ndani ya uwezo wako. Lazima namna yako ya kuangalia, namna ya kumsimamia, namna ya kumtunza, namna Mtu mmoja nikamwambia, ole wako nikue, nikikua nitakurudishia. Maana yake kile kipigo hakikuwa cha nani, hakikuwa chepesi. Alichukua kiatu cha nani, vile wanavyochongaga Wamasai, yale matairi ya gari. Kifupi na mimi nilikuwa na hasira hasira zangu. Kwa hiyo naona yeye aliona namna ya kunituliza, alibamiza na ile ba. Kwa hiyo alipobamana ile mikofi ba ba ba. Nikamwambia lo, nikikua hii nitarudisha. Sasa nimekuwa, Yesu akanidaka. Jamani, haleluya! Kwa hiyo tunahitaji hekima ya kukaa na watoto wetu, maana hiyo ni dhamana tumepewa. Hao watoto wana ndoto zao, hao watoto wana safari yao muhimu. Jamani, haleluya! Unaweza ukapoteza ndoto zake kama hautakuwa makini katika kumlea na kumtunza katika njia ya Bwana. Haleluya! Oh, haleluya. Naomba tuimbe kidogo tukiwa umekaa.